Sote ni Chris anakuwaje?
Fresh, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Niko vizuri, namshukuru Mungu.
Sema Rich anazidi kukua bwana, duka lake la pili nadhani amebase kwenye suti. Neno moja kwa hongera kwake kama Kwisa.
Nampa pongezi kwa sababu kijana mhangaikaji na amestick kwenye consistency ya biashara moja ambayo ni biashara ya nguo. Mara nyingi unakuta vijana tunakuwa tunarukaruka. Leo hii unataka kuwa mtangazaji, kesho mwanamuziki, kesho muuza nguo na nini, lakini ukistick kwenye kitu kimoja hata Mwenyezi Mungu pia anakufanyia wepesi na hata wewe mwenyewe pia unakuwa unaielewa biashara vizuri. So pongezi nyingi sana kwake kwa kufungua duka lake la suti. Japo competition najua ni kubwa. Tunafahamiana na marafiki zetu wengine ambao ni maarufu wanafanya biashara hii moja, lakini kwa Rich Mitindo support yetu kama ICU na mimi pia kama Dr. Kamanda Zunkavu anayo 100%. Yes.
Okay, sawa. Umekuwa ni mtu wa mwanzoni mwanzoni kabisa kuijua ikaa kwa pengine ya Rich pamoja na Wolper and wakati Mungu anawabariki bwana mtoto anasema kwamba mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ulikuwa ni mtu wa kwanza kufahamu.
Aha. Kabisa.
Hebu tuambie kwa uzoefu wako na kupigana story ya wawili, ndoa lini? Watu wamekuwa wakiuliza sana kuhusu ndoa ya hawa wawili.
Swala lao la kufunga ndoa, kwa sababu tunazungumzaga kifamilia, eh? Siwezi kuliweka bayana, lakini nachojua ni kwamba Wolper anatamani ndoa because it's about time, na hatujawahi kumuona amesettle kwa muda mrefu kwenye mahusiano kama safari hii. Umeona, na of course tumeona amechumbiwa mara nyingi sana kuliko kawaida, yani nadhani amevunja rekodi. Lakini swala la kwa upande wa Rich pia ni hivyo hivyo, amepata mwanamke ambaye kamu elevate, kamtoa kutoka level moja kwenda kwenye level nyingine. Wolper ni superstar, megastar kwetu sisi hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa hawa wawili nadhani mwakani tutegemee kitu kikubwa kwenye mwezi wa 7 wa 8 hivi.
Mwakani.
Yeah.
Okay, sawa. Kupitia ICU ni watu ambao pengine mnafumbua ile macho vitu ambavyo sisi hatukuwa tuvioni kwa rahisi rahisi na kuvifahamu.
Yes.
And nowadays kumekuwa kuna scandal mara hiki mara kile, kuna mtu amenyimwa tuzo, mara kuna mtu kanyimwa collabo kaamua kumind. Ukweli uko wapi? Kuna msanii alinyimwa collabo kweli kama ile situation ambayo HARMONIZE sasa kuipost bwana, na kuna watu wananunua tuzo. Do you believe katika hilo?
Of course tu, kuna swala la kununua tuzo ni jambo la kawaida linatokeaga. Hata nchi za wenzetu tushaonaga wakina Kanye West wanalalamika kwamba MTV zimekuwa yani zimekuwa kama za kimiyeyusho. Kuna kipindi fulani ilibidi apate Beyonce akapewa Taylor Swift. Kwa kauli ya HARMONIZE ni kauli nzito kidogo, kwa sababu HARMONIZE tusisahau kwamba alikuwa ndani ya dimba la WCB. So kwa kauli zake anazozitoa, naomba sisi kama wanahabari na kama wambea baadhi yetu au wengi wetu tuzichukulie kwa uzito. Kwa sababu ni kama vile anatoa siri za kambi naweza nikasema. Yeah, kwa hiyo kama walikuwa wananunua tuzo, good for them, pengine zimewafikisha walipofika. Yes.
Okay, sawa. Brina TZ and of course the official girlfriend wa HARMONIZE. Na HARMONIZE ameweza kunifollow watu wengi akiwemo mpenzi wake Sala ambao wamekaa kwa muda mrefu mpaka ndoa kufunga and then talaka mpaka hivi sasa tujui kwamba imetoka.
Kabisa.
Kile chombo unakionaje mzee? Nyota ngapi tuweke?
Pale kwa sasa hivi tumpe kwanza nyota 3. Tukisema nyota 5, tusisahau kwamba vyombo vya namna ile nchi za wenzetu vipo jamani, uongo? Vipo, ma plastic surgery yapo na nini, ila chombo chombo. Alafu unajua mtoto wa kike akishakuwa mweupe nini, mzungu nini, kunakuwa kuna namna fulani hivi tunakuwa tayari kuna max. Lakini kwa HARMONIZE kupata chombo kingine cha kizungu inamaanisha kwamba ameupiga mwingi, na huenda basi inawezekana HARMONIZE yeye roho yake ipo kwa wazungu tu, huko kwa kina Kajala sio kina Wolper, huko alikuwa kama anapoteza muda hivyo.
Okay, sawa. Unafikiri labda Sala, Kajala na wengine wanakaribia kwa chochote kwa ule mzungu mpya?
Na mzungu mpya yuko vizuri.
Kajala afuida up.
Mzungu mpya yuko vizuri. Hatujui mafaili ya mzungu mpya yakoje, ila mzungu mpya yuko vizuri jamani. Maana anakaa kabisa mtoto mdogo, unaelewa, shepu shepu, rangi rangi, hivyo.
Okay, sawa. Hivi ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliona ile post ya Otile Brown akitoa kasoro wasanii wa kibongo bongo kwamba amekopi tune yake.
Nimeiona ndio. Nimeiona vizuri tu.
Ile do you believe alikopi correct?
Otile Brown yeye mwenyewe kwanza ni msanii ambaye kusema za ukweli anatamanigi sana kumingle na kufanya kazi na pengine hata kuishi Bongo. Kwa hatumlaumu anavyotoa hayo malalamiko kuhusu swala la ile tune. Nimejaribu kusikiliza utofauti, kiukweli mi binafsi nimeona kama vile ametaka kuwaonea. WCB waga wanakopi, lakini sio kwamba ndo wanakopi kusema kwamba kila kitu wanakopi. So Otile atulie, atuachie ngoma yetu.
Kwisa, tuzungumzie kuhusu ya issue ya Diva the Boss na kuwashtaki ICU imefika wapi mpaka sasa hivi?
Okay, sawa.
Okay, mpaka sasa hivi mimi hizo taarifa kiukweli sijazipata because simfollow Diva, ni rafiki yangu.
Too much money.
Tunafahamiana kikazi.
Too much money.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nilipata taarifa tu kama nyie ambavyo kama hivyo unavyoniambia.
Tajiri Fred Vunjabei.
Kweli kashushaki kweli? Kaanika barua ya mahakama?
Too much money.
Kweli? He, basi kazi tunayo ICU. Mwaka huu utaisha vibaya.
Okay, sawa. Nakumbuka kuna ICU moja, ili swali la mwisho litakuwa pengine na ulimuuliza Juma kwamba vipi kuhusu Rolls Royce Diamond, hatujaiona ikitembea tena, and of course inakaribia miezi miwili kibongo bongo, and then Juma kama alikuwa anakwepa maelezo hivi.
Yes.
Too much money. Too much money.
Kwenye uchunguzi wenu, mnafikiri why Diamond ile gari haitumii mpaka hivi sasa?
Too.
Well, taarifa ambazo za kina za ndani tulizokuwa nazo ni kwamba tuling'atwa
Bwana harusi Aristote upo? Upo?
Nipo, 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 bwana wa moto, bwana harusi wa moto, bwana harusi ana watu jamani.
sikio kwamba gari inadaiwa kodi. Inasemekana kwamba inadaiwa kodi.
Aristote mzee wa vikao, ukisikia mtu ana watu, Aristote ana watu.
Utaratibu wa malipo bado unaendelea, na ndio maana huyu mtu akatolea mfano akasema kwamba kwa nini kwenye birthday ya Romy Jones alienda na baiskeli, ilikuwa ni kwa sababu tayari ameshabanwa token na magari.
Tukutane tarehe 20 kwa wale wasanii wetu wa Bongo Flava. Ukitoa nyimbo tarehe 20 imekula kwako, hasara umepata hiyo Aristote.
Kwa hiyo ni jambo la kawaida, ila nadhani kitu ambacho kilichokosewa kwa Diamond au hata kwa management yake, kama ingekuwa na nafasi ya kuwashauri, Diamond ni kioo cha jamii, umenielewa?
Ukitoa nyimbo tarehe 20 hasara umepata hiyo. Tarehe 20 ni Aristote. Huwezi kufanyiwa harusi yako na mwenyekiti wa kamati akawa Fred Vunjabei, alafu ikafeli.
Kuleta ndinga kali kama zile, ingepaswa awe bega kwa bega na serikali katika wizara husika.
Alafu msimamia vinywaji awe
You understand? Unapokuwa unaleta msanii, unapoleta gari ya aina ile, gari ya gharama kubwa,
Sijakusikia unasemaje Mwijaku?
msimamia vinywaji.
kuna namna, kuna utaratibu I believe ambao unatengenezwa kwa msanii husika kupunguziwa maybe kodi, I don't know, sababu kunaongeza chachu ya wafanyabiashara na hata wasanii wenzako kwamba hili jambo linawezekana, lakini unapoamua kudondosha gari la bilioni 1 nukta kadhaa kwa hivyo hivyo tu kwamba Instagram
Mbona hii mic na katakata au ni sound cheap? Mbona mic sielewelewi? Huu muziki siuelewelewi. Eh?
Niko na bwana harusi mtarajiwa Aristote.
tunatangaziwa kwamba ni gari bilioni 1 nukta kadhaa, and then baadaye tunakuja kusikia kwamba inadaiwa kodi, mambo yenyewe ndio yanakuwa kama hivyo, aibu.
Ametupeleka huku, nawaambia alichokisema, msije mkatoa nyimbo, sijui na movie yangu na video yangu na kiki yangu nifanye tarehe 20.
You understand? Kwa hiyo I don't know, kikubwa ni kwamba kama kweli zimelipiwa kodi, tutajua siku ya harusi ya Aristote atakuja na gari aina gani, kwa sababu naamini atataka kuja na Rolls Royce.
Yaani subiri mpaka mwisho wa mwezi ndio ataachia.
Akija nalo aibu kwetu, asipokuja nalo tutarudi tena hapa kuulizana.
Unauliza tarabu Pemba tena, ndugu yangu akufa na kuzikana huyu.
Ila niamini.
Mihadarati, bangi, mihadarati pamoja na ngada ni maneno ambayo amekuwa akitupiana maneno
Haijalishi wewe, haijalishi wewe vipi.
Hivi mnajua Mwijaku anawachezea sana.
kati ya Diamond Platnumz pamoja na HARMONIZE. Nyinyi kama wapelelezi wa haya mambo ambao mkiwa mkifanya hizi stories za umbea umbea, mnahisi kuna ukweli wowote ndani yake?
Mwijaku ni shabiki namba 1 wa Diamond. Shabiki namba 1, tukutane tarehe 20.
Unajua marafiki ambao tunajua walishibana, wanafanya kazi pamoja kwa miaka mingi, wanapoanza kusemeana maneno kama yale, ina maana kuna
Surprise ni nyingi. Surprise ni nini? Ni nyingi.
Tajiri Fred Vunjabei.
ukweli ndani yake.
Jamani, kuna wageni, naomba attention kidogo, naomba attention.
Umeona, Diamond kapiga, HARMONIZE kaja kamaliza. Kwa hiyo I want to believe kwamba kuna ukweli, nataka kuamini kwamba kuna ukweli, lakini vyovyote vile nataka pia niamini kwamba wanaweza kila mtu akafanya mambo yake.
Vijana wetu wanaingia, Masha Manyonyo wanaingia baada ya kufanya surgery. Ndugu yangu upo ziwa limeisha kabisa, Masha limeisha.
Umeelewa? Yaani kila mtu afanye mambo yake, wasiache hizi ni tabia za kike kutoleana siri na nini, wanalipia gari hivyo.
Ziwa limeisha. Hongera jamani, kwa wale mashabiki wa